Mwanamke yeyote anayeacha sehemu yake ya mwili ambayo ni private kuwa wazi, huyo ni kahaba. Na hakuna mwanamke anayevaa nguo zenye nusu uchi au kuacha mwili wake wazi alafu hataki kulala na mwanaume. Na hakuna mwanaume mwenye akili timamu ambaye anaweza kuoa mwanamke wa aina hii. Na ili uamini kwamba maneno yangu ni kweli, wanaume wangapi wamekufata lakini hawajakuoa? Na hata kama ni mwanamke yupo kwenye ndoa, anavaa nguo zozote zinazoacha sehemu za mwili ambazo ni private, hazitakiwi kuonekana wazi, anazionyesha waziwazi, na hii ni kahaba. Najua mambo haya hayazungumzwi sana kwenye makanisa yetu, lakini ndiyo ukweli. Ukitaka kuamini kwamba ni kweli mwanamke yeyote anayevaa hivyo ni kahaba, hata huyo mke wako anayevaa hivyo, utajua siku ambapo utagundua huyo mwanamke unashare na wenzako. Kwa sababu kama wewe unavutiwa na sehemu hiyo ambayo ni private, yupo mwingine anayevutiwa huko nje na sehemu hiyo private kwa sababu ameiona kupitia mavazi ya mke wako. Na hata kama mtasema wewe huyu ni mama mchungaji au ni mtoto wa mama mchungaji, lakini anavaa hivyo, naye ni kahaba. Najua ni maneno magumu sana, lakini ndio ukweli. Watu wengi hawapendi kusikia habari kama hizi. Ni asikiaye na afahamu. Mwanamke yeyote anayevaa hivyo, hata kama yupo kwenye ndoa, hiyo ndoa haitadumu. Na kama inadumu, inadumu kwa mwanaume huyo kuvumilia mambo yake. Mwanaume yeyote mwenye akili timamu anapoona mwanamke amevaa mavazi ya nusu uchi, lazima moyo wake uume, lazima akasirike. Lakini mwanaume ambaye naye ni muhuni, anachepuka huko nje, hawezi kukasirika anapoona mavazi ya uchi. Hata kama anaona kwa mke wake, atafurahia, atasema napenda mke wangu unavaa hivi. Lakini je, unatengeneza kizazi gani? Unaandaa kizazi gani? Utawaonyaje watoto wako? Biblia inasema mwili wa mke ni fahari ya mumewe. Mumewe sio fahari ya watu wa nje, sio fahari ya jamii, ni fahari ya mumewe. Ukitaka kuamini kwamba hayo mambo ni kweli, angalia mke wako anapovaa hayo mavazi ya uchi, mnaelewana vizuri ndani ya nyumba? Mnafurahia hicho chakula? Je, anakuthamini na kukujali kama mumewe? Mara ngapi umeingia kufunga na kuomba kwa ajili ya hali hiyo, lakini Mungu hakujibu. Hakujibu kwa sababu uliyefungua mlango ni wewe mwenyewe mwanaume. Ulimruhusu mke wako na ukasema, mke wangu, nimekununulia nguo hii nzuri, ndipo ulivyomkaribisha Ibilisi. Makanisani imekuwa ikihubiriwa injili ya utoaji, injili ya watu kubarikiwa. Wanaogopa kuambia watu ukweli wakati wanavaa mavazi ya ovyo, eti watapunguza waumini. Je, umeitwa ili kutafuta waumini? Umeitwa ili kuongeza idadi ya washirika? Kumbuka, umeitwa kutimiza kusudi la Mungu na kuisema iliyo kweli. Na usipoisema kweli hiyo, kumbuka utatoa hesabu. Utatoa hesabu kwa sababu ulitumwa kusema ile kweli, lakini wewe ukaikwepesha kweli kwa sababu ya kutaka unachokihitaji wewe ndani ya moyo wako, lakini sio kutimiza kusudi la Mungu. Watu wengi wanahangaika na mishahara, hawaangalii uponyaji wa roho za watu. Lakini ole wako wewe mwanamke unaivaa mavazi hayo. Ole wako wewe binti unaivaa mavazi hayo. Ole wako wewe msichana unaivaa mavazi hayo. Ole wako wewe unayewaangusha vijana kwa mavazi yako na unasema umeokoka. Ole wako wewe mtoto wa mchungaji au wa mzee wa kanisa au wa shemasi unayesema mimi Yesu yuko moyoni. Sema hivyo sawa, lakini utatoa hesabu ya matendo yako unayoyatenda. Utatoa hesabu ya mambo hayo unayoyafanya. Ipo siku, maana Mungu ni Mungu mwenye wivu, tena nachukia. Badilika leo. Najua nimeongea maneno magumu ambayo kwa wakati mwingine unaweza usinielewe, lakini ukihubiri injili ya kweli utapata thawabu mbele za Mungu. Ukihubiri injili ya kuwapendeza watu utapata thawabu duniani, lakini utaishia pabaya. Hata kama wewe ni mtu mkubwa kiasi gani, injili ni moto na neno la Mungu ni upanga, linakata kote kote. Hakuna mtu atakayeogopa kusema ukweli kwa sababu watu fulani wakubwa. Mabadiliko ni sasa. Ikiwa kweli una lengo la kutimiza kusudi la Mungu, iseme iliyo kweli ya Mungu.